Bila kupoteza muda, basi nimkaribishe mtumishi wa Mungu Mchungaji John Lingala ambaye ni baba yetu, mchungaji wa kanisa hili la Maranatha. Basi wakati baba anakuja, hebu tupige makofi tumshangilie Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu.
Piga tena makofi, haleluya. Nataka makofi, haleluya tena. Bwana asifiwe. Hebu simama, mkaribishe mtu mmoja, mwambie karibu tena kwenye ibada nzuri ya maombi na maombezi. Haleluya. Nimefurahi kukuona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tuna ushuhuda walikuwepo Jumapili na pia Jumatatu ile ya maombezi. Tulifanya maombezi hapa na pia tulikuwepo na dada Hope. Haleluya. Piga tena makofi kwa Bwana. Haleluya. Akawa amepitisha kama nasema wiki mbili mpaka tatu, alienda hospitali akarudi, tukamwombea. Na Jumapili nikasema kama naona vile sisemi, lakini haleluya, naona kama nilisikia ndani mwangu kama atajifungua mtoto wa kiume. Na tusema Jumapili mahali hapa, na tumetoka hapo kajifungua mtoto wa kiume anaitwa Epsiba, maana yake namfurahia. Piga tena shangwe kwa Bwana. Mwambie mwenzako unajisikiaje unapoona Mungu anazungumza. Haleluya. Ya, kwa hiyo niliona na Mungu amemsaidia. Nimefika pale, dada yake alikuwa amekata tamaa kabisa, amekunja uso. Na nikamwambia wewe imani yako iko wapi? Lakini baada ya kujifungua akatabasamu. Haleluya. Hii ni Jumatatu ya miujiza, Jumatatu ya uponyaji, Jumatatu ya wokovu. Kwa hiyo tutaona Mungu akifanya matendo makubwa sana ya Mungu. Haleluya. Na mwezi huu wa 9 tumetangaza kwamba ni mwezi wa kuona utukufu wa Mungu. Na nimetangaza kwamba utakwenda kuona matendo makubwa ya Bwana. Haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wako tayari kumuona Mungu akimhudumia? Haleluya. Na naamini kabisa kwenye ibada hii anza kuwa makini kabisa kupata parking yako nzuri. Tuna parking ya kutosha. Tutakuwa na magari na parking hapa. Tutakuwa na watu kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo naamini kuanzia Jumatatu ijayo mambo yanazidi kuongezeka. Haleluya tena. Pigie Bwana makofi kwa ajili ya wanatufuatilia kwa njia ya mtandao. Nashukuru kwa ajili ya Praise and Worship Team. Nashukuru kwa ajili ya mke wangu kwa kusimama na mimi. Mungu aweze kumbariki. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu, nasema asante kwa ajili ya wakati mwingine ambao umetupa nafasi na neema ya kuweza kuwepo mahali hapa. Mungu, najua Bwana kuna wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao, kwa njia ya YouTube, Facebook na mitandao mingine ya kijamii. Tunaomba ukutane nao, na wale walioko mahali hapa ukakutane nao. Mungu, ninaamini juu ya miujiza kupita kawaida mahali hapa, utakwenda kutenda matendo makubwa sana ya ajabu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe. Somo letu tunaendelea nalo ni urejesho wa vilivyopotea. Urejesho wa vilivyopotea. Watu wengi wamepoteza mambo mengi. Watu wengi wamepoteza afya zao. Watu wengi wamepoteza kazi, wamepoteza uchumi wao. Na tuliona mstari wetu wa msingi ambao tunaanza nao, ambao kwamba hasa watu hawa kwenye kitabu cha Isaya 42 mstari 22 mpaka 25. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Kwamba tusema shetani ameiba afya zetu, ameiba, sasa tumekuwa mawindo, hakuna anasema rudisha. Lakini kwenye ibada hii ya Jumatatu ya maombezi tunasema rudisha, rudisha kazi zetu, rudisha afya zetu. Kama Hope jinsi ambavyo Mungu amemtetea, na wewe Mungu atakutetea. Mungu atakutetea.
Tendea. Sema tena amina. Utashuhudia yale matendo makubwa ambayo Mungu anatenda. Kwa hiyo leo nataka tuende mbele kidogo tukaangalie sasa sababu 10 kwa nini umepoteza. Ni kitu gani sasa kinasababisha wewe upoteze? Ni kitu gani? Nitakufundisha au tutafanya maombezi na Mungu atakwenda kukusaidia. Kama umepoteza sawa, na inawezekana wewe leo hujapoteza, lakini sababu hizi zitakuonesha kwamba usifanye hivyo ili usije ukapoteza. Lakini watu wengi wamepoteza, hawajui kwa nini wamepoteza. Na sasa wewe kitu ambacho utatamani utakilinda. Kwa nini umepoteza afya yako? Kwa nini umepoteza uchumi wako? Kwa nini umepoteza huduma yako? Kwa nini umepoteza kile ambacho umekipoteza? Na kwa nini shetani amefanya alichokifanya? Kuna sababu kama 10. Sababu ya kwanza kwa nini umepoteza ni shetani ameiba na kuteka. Kwa nini umepoteza? Kama ni ndoa yako, kama ni uchumi wako, kama ni afya yako, ni ujue kwamba shetani ameiba na kuteka. Kuteka maana yake wewe upo, shetani labda amekuwa na nguvu kwenye maisha yako kiasi kwamba amekufanya mateka katika maeneo, kama wanasema umewekwa kwenye mashimo. Mateka unaweza kuwa ni mateka wa magonjwa, kila wakati unaumwa. Inawezekana ukawa ni mateka wa madeni, ukawa ni mateka wa ndoa iko ni mbaya, kama umetekwa, kama umeibiwa furaha, umeibiwa amani. Kwa hiyo ujue kwamba kazi ya shetani ameiba. Kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 10 mstari wa 10 anasema neno la Mungu anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Mwizi haji ila aibe na kuchinja. Wakati wote mwizi anapokuja, kazi yake ni kuiba, kazi yake ni kuharibu, na anakuvizia, anakuvizia akuibie. Kwa hiyo usipokuwa makini, shetani tutamuona ni kama mwizi, anavizia kama aibe, aharibu, achinje. Wakati mmoja mwizi anapoingia ndani, wakati mwingine unakuta wanaua watu, wanapoingia ndani wanaharibu, hawahurumii kitu. Kuna mwezi wa ng'ombe huko kipindi cha nyuma, wanaingia sehemu kuna ng'ombe, wanachukua wale ng'ombe wanawachinja, alafu wanachukua nyama, yani wanaharibu. Ndivyo ambavyo shetani anafanya kwa maisha ya watu, kwamba amekuja kuiba, amekuja kuharibu. Lakini nakwambia kwenye ibada ya maombezi, Biblia inasema kwamba nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe na utele. Kwa hiyo na wewe, haijalishi umepita wapi, utapata uzima. Haijalishi shetani ameharibu kiasi gani, haijalishi shetani ameiba nini, Mungu atakurejeshea maradufu. Tutasema rudisha kwa jina la Yesu. Kwa hiyo shetani unajua kwamba ni mwizi, anakuja naiba. Watu wengi wameibiwa vitu vingi sana, na kama wanasema ni Mungu, ni mapenzi ya Mungu tu. Inawezekana ni ndoa yako iko jinsi ambavyo lipo sasa, watu wengi wanateseka, ni shetani ameiba, shetani ameharibu. Lakini nakwambia kwenye ibada hii, tegemea Mungu kufanya kitu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye jambo la pili, shetani amekula. Unafanya kazi lakini hauoni faida. Unafanya, sio kama unafanya biashara, hapana. Unafanya biashara lakini hakuna. Watu wengi wanalia. Watu wengi nimepita especially hapa King'ong'o, maduka yamefungwa. Ukiangalia pale kwa Komba, maduka yote frame zile zimefungwa. Sasa wamefanya kuwa ni kama ni nyumba za kulala badala ya kuwa ni frame. Juzi nilikuwa nienda kuuliza frame moja hapo pale kwa Komba, frame zilikuwa ni shilingi 50,000, lakini frame sasa hivi imeshuka mpaka shilingi 35,000. Yule mama ananiambia, wewe chukua tu frame, utakuwa unanilipa unavyotaka tu. Kama utakuwa una hela utanilipa tu. Wewe fikiria mwenye nyumba anakuambia kwa nini hakuna biashara? Kwa kila siku mtu anafungua, unakuta biashara haiendi vizuri. Lakini nakwambia wewe uko mahali hapa, Mungu atakwenda kufanya kitu. Utafanya biashara na biashara yako itakwenda kufanikiwa. Nataka uanze kuona hivyo. Haijalishi uko King'ong'o. Wakati mmoja Elisha akasema nchi ni nzuri, lakini nchi inazaa mapooza. Kila unafanya inazaa mapooza. Na nataka wewe Kwa hiyo nataka uamini, nataka kukuombea kwamba utafanikiwa. Shetani amekula, Bwana Yesu atusaidie sana. Anakula hela zako kupitia magonjwa, anakula hela zako kupitia misiba, anakula hela zako kupitia madeni. Kama unafanya kazi, kazi yako ni kulipa madeni. Unafanya kazi, kazi yako ni kwenda hospitalini. Unafanya kazi lakini misiba inatokea. Kwa hiyo ni njia mojawapo ya hela zako kuliwa. Unafanya kazi lakini hela imepotea. Unafanya kazi, kwa kuna watu aina hiyo. Kwa hiyo kama uko mahali hapa umekuwa unapoteza, uko mahali hapa magonjwa yamekuwa kusumbua, nataka nikwambie baada ya ibada hii Mungu atakuwa kukusaidia. Kama ni watoto wako Mungu anataka kuwaponya, kwamba hutapoteza hela tena kwa njia ya magonjwa. Hakuna kitu ambacho kinaumiza sana magonjwa, wakati mwingine ni gharama. Unakuta sindano sasa hivi sindano moja utaka 50,000, kuna na kitanda, kuna mambo mengi. Kwa hiyo nataka Mungu akusaidie, mwambie Mungu nahitaji niwe na afya njema. Sababu Mungu anataka uwe na afya, lakini ukiona kwamba afya yako na mgogoro, jua kwamba kuna shida. Shetani anataka kula hela yako kupitia magonjwa. Kwa hiyo nataka tunapoomba kama Mungu, hapana, mimi utanisaidia. Nishakwambia mwaka 1999 nilimwamini Mungu kama sitaumwa malaria tena, sitapeleka pesa zangu hospitalini tena. Nilimwamini Mungu. Lakini kama hujafikia imani hiyo, sikwambii usiende hospitalini, nenda hospitalini. Mungu ameweka madaktari, lakini nataka kuambia unaweza ukaamini kuwa na afya njema. Unaweza ukaamini kwamba hela zangu sitazipeleka hospitalini, nitazitoa hizo hela zikahubiri Injili. Unaweza ukaamini. Tena nataka uamini kama Mungu kumbe anaweza, lakini shetani anaweza akana. Wewe angalia mwenyewe, angalia maisha yako, angalia kila siku pesa unapata, unaingia mkono huu unatokea mkono ule. Lakini baada ya maombi tutakwenda kuomba, sio kama shetani ataweza kula. Haji shetani akala akachukua akala, anatumia magonjwa, anatumia matatizo, anatumia shida. Kila ukigusa hela imetoka. Mimi nasema kama inakwenda kuwa mwisho. Mimi nasema kama utaamini inakwenda kuwa mwisho katika jina la Yesu, inakwenda kuwa mwisho. Haleluya! Sema tena amina, haleluya. Tukiwa Siena, mama mmoja mnamfahamu, sasa hivi ni mchungaji wetu ambaye yupo kule Chanika. Kila mwaka walikuwa wanazika. Kila mwaka lazima mtu afe. Kila mwaka lazima aende Mbeya. Fikiria wewe nauli, kila mwaka misiba, kama anasafiri kana unapata pesa. Unajua misiba sio nauli tu peke yake, kuna mchango wa ukoo lazima utoe, kuna mambo utakayoyafanya. Kwa kila mwaka anasafiri. Alikuja kanisani, nikasema Mungu kupitia na maarifa akaambia kuna mama hapa ambaye kwenye ukoo wao kila mwaka wanazika, na mimi nasimama kama mtumishi wa Mungu, ninasimamisha hiyo, kama ni laana, kama ni chochote. Nataka kuambia tangu mwaka ule tuliposimamisha misiba ile ikawa imesimama, watu wakiwa kufa wanakufa kama kawaida, lakini sio shetani. Na yeye mwenyewe alikuwa na hofu kwamba labda atafuata yeye, lakini hajafa mpaka leo yupo anadunda, na sasa ni mchungaji. Haleluya! Tena tena, amina, haleluya. Kupitia misiba, kupitia magonjwa, unakuta tu hela zinaenda, hela zinaenda, hela zinaenda. Shetani anakula kwa namna hiyo. Ukisoma kwenye Malaki 3 mstari wa 11, anasema nami kwa ajili yenu nitakemea yalaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu, wala mzabibu wenu hautapukutisha matunda yake kabla ya wakati wake katika mashamba, asema Bwana wa majeshi. Juzi nilipotoka Arusha, pale nyumbani kwangu nimepanda mwembe na nimepanda mchungwa, mwembe wangu unakuwa. Nimerudi kutoka Arusha nakuta mti mzima viwavi jeshi wamejaa, wanakuwa wamekula, yani wamekula yale matawi yote, mti umekuwa mweupe, yani wanakula. Ndivyo mambo shetani anafanya, lakini Biblia inasema kama atamkemea naye, nani namkemea naye kwenye magonjwa, katika jina la Yesu namkemea naye kupitia misiba, tunamkemea naye kupitia matatizo, kupitia chochote ambacho kinakula hela yako. Nataka uanze kuamini kama Mungu atakusaidia, Mungu Moja, shetani ameharibu ndoa, shetani ameondoa furaha. Nisikilize, leo kuna kilio, kuna kilio leo, wamama wanalia, watoto wanalia, wababa wanalia. Kwa nini? Ndoa ambazo zilikuwa ziwe ni furaha, sasa hivi ni vilio kwenye ndoa. Kwa taasisi ambayo ilikuwa ni nzuri, leo kuna shida. Watu wanataka waondoke kwenye ndoa, mambo ni magumu kwa baba. Shetani ameharibu, shetani ameingiza. Sasa hivi watu wanaachana, yaani unashangaa. Miaka ya nyuma huwezi kuona kuna divorce, miaka ya nyuma huwezi kuona kuna achana, lakini leo inaingia mpaka ndani ya kanisa, leo inaingia mpaka ndani ya watumishi wa Mungu, leo inaingia. Kwa nini? Shetani ameharibu. Kama unashangaa, watu wanafikiri dawa ya kuwa na salama ni kuachana, dawa ya kuwa salama ni kukimbia. Watu wanataka wakimbie, wanataka, shetani ameharibu. Nikakutana na mama mmoja akanipigia simu akamwambia, mchungaji, nimechoka, nataka nikimbie. Yule mama ana nyumba yake, yule mama ana kazi yake, ana kila kitu, lakini anasema nataka nikimbie. Amechoka, anataka aondoke, anataka kimbie. Kwani shetani karibu ndoa yake. Nina habari njema, wewe uko mahali hapa, Bwana atarekebisha, Bwana atatengeneza. Matatizo yakimbiwi, matatizo yanakabiliwa. Sema tena amina, sema tena amina. Leo kuna watu wenye hekima ambao wanawaambia, mama unateseka sana, usikae hapo mpaka ufe. Kae watu sasa hivi habari zinahubiriwa kama kimbia, kama ondoka, utakuja kufa hapo. Kama kimbia, ondoka. Nataka nikwambie, Mungu wetu tunamtumikia bado hajashindwa. Mungu wetu tunamtumikia bado anaweza kurekebisha pale ambapo adui karibu, pale ambapo adui ameondoa furaha, pale ambapo adui ameondoa amani. Haleluya tena. Nikiwa mdogo, sio mdogo sana, kwa kuna shida kubwa sana kati ya baba yangu mzazi na mama. Enzi zile ndoa, achana na sasa hivi. Hamna, ilikuwa shida. Baba alikuwa kupigana, anapigwa. Mimi nafahamu ni Masai, room pigwa. Usiku mama anafukuzwa ndani, toka nje. Na mimi nilikuwa mdogo, kwa hiyo nilikuwa wakifukuzwa nje, mimi nabaki ndani. Kwa hiyo wakiondoka, mimi nabaki ndani, napanda darini. Baba akiingia ndani, ikifika usiku naenda nafungua mlango, mama anafanya nini? Anaingia ndani, na wengine wanaingia ndani. Siku moja baba akasema, nani huyu ambaye kila siku nikifunga mlango anafungua mlango? Kuna kitu gani? Sasa yule ameingia, nilikuwa niko darini, nimenyoosha miguu nipunge upepo darini, nipunge sasa hivi, kwa nikanyoosha miguu kwa hivi. Sasa tu Mungu akanisaidia, akaniambia, nikasikia tu nirudishe miguu ndani. Ndio amekuja anatafuta yule mtu. Maana yake angenipiga miguu na kuvunja vunja, lakini Mungu akanisaidia. Kana alikuwa anateseka. Na mama mara mwisho akaambia, mwanangu, nataka niondoke. Na kila mmoja siku zote nataka uondoke. Yaani mtu cha kwanza anataka aondoke, akamwambia nataka niondoke. Na akapewa kiwanja na mama yake. Kwa hiyo ajenge nyumba ili aondoke. Sasa mimi ni mdogo, sio mdogo kivile, kijana tu. Nikawaza mama akiondoka itakuwaje? Na wakati baba akaumwa, akawa amelazwa hospitalini. Akasema hataki kabisa mama ampelekee hata chakula. Na hata akifa asije kwenye kaburi lake. Hebu fikiria hayo mateso. Na hata chakula kipelekwa, anauliza kama ni mama kapika hai. Lakini nilikuwa nimeogopa wakati huo. Nikaingia kwenye maombi. Walikuja maaskofu, wachungaji, wazee wa ukoo, wazee walikuja wajaribu kusuluhisha, na mama akafika mwisho, lakini baba akakataa. Akataka nikifa sio kwenye kaburi langu, kakataa. Lakini mimi nikaingia kwenye maombi, nikamfuata baba kwa ujasiri, nikamwambia baba, nataka umsamehe mama, nataka ya mambo yaishe. Akaniambia, mwanangu, haujui, wewe bado mdogo, haujui.
Lakini nilikuwa ni mdogo. Lakini Yesu ambaye alikuwa ndani mwangu alikuwa ni mkubwa. Sema amina.
Alikuwa ni mkubwa. Kama nikamwambia, nikamwomba, na alikwambia habari njema, Mungu anasikia, Mungu anajibu maombi. Baba alisikia na alimsamehe mama, na mama akapatana kama hajafa. Huyo ndiye Mungu. Wewe unayepitia hapa, Mungu akusaidie, akupatanishe na adui zako. Inawezekana. Yale mwanadamu hawezi, Mungu anaweza. Sio kila wakati kukimbia ndio dawa ya tatizo. Wakati mwingine unakimbia unaongeza tatizo. Kwa shetani karibu ndoa nyingi zinakuna amani sasa hivi. Kati moja yuko mama mmoja walikuwa ni matajiri kabisa, alikuwa ni matajiri, alikuwa ni wakili, na yule mama alikuwa ndio watu walikuwa na fedha kipindi hicho, wana magari, lakini wako ndani, wako ndani, wako ndani, ndoa zimeharibika, wako ndani, hawaongei, wanapanda gari pamoja, lakini hawaongei. Wakitaka kuambiana kitu wanaandikiana karatasi, sukari imeisha,
Naye baba anaandika, hela nimeacha hapo juu ya meza.
Hawaongei. Kiwango hicho shetani ameharibu. Ni ushuhuda mmoja wakati mmoja wa ndoa moja, mchungaji akaenda kwenye hiyo familia, kumbe baba na mama walikuwa wanapigana. Sasa wamepigana, mchungaji akaja, yule mama akasema, wakakaa pale, mchungaji, oh, mtumishi wa Mungu, karibu mtumishi. Mchungaji mmoja wanatabasamu, wanaongea, lakini walikuwa wanapigana, yaani ngumi zinapigwa. Mchungaji karibu, kaingilia, amefika pale,
Wakakaa pale sebuleni, wakaanza kuwasiliana kwa ishara.
Kama wanaambiana, wewe bwana, tumwache mchungaji abaki hapa sebuleni, mwekee TV angalie, tena chumbani tukamalizie kule chumbani. Basi wakapeana ishara, wakaweka TV pale, mchungaji akaa hana habari, wale wameenda kule kama kupigana. Shetani karibu. Inawezekana umefikia hapo, inawezekana unakaribia kutoa divorce, inawezekana unakaribia kutengana, lakini yosema kama hujafikia hapo, Mwokozi anakuja, mkombozi anakuja, Bwana analeta uponyaji, unapokea uponyaji katika jina la Yesu.
Wakaenda bwana. Sasa mchungaji sijui alisikia nini, akasema ngoja niende kwenye korido. Akaondoka. Kumbe kule ndani, ambaye kwenye korido chumbani, mama ndio ameshika kisu anataka kumchoma mume wake. Ndio Mungu akamsaidia ile ndoa ikapona, lakini wangekufa.
Imefikia hapo, nakwambia shetani ameharibu,
Lakini nakwambia kwamba Mungu atakusaidia.
Haijalishi umefikia wapi,
Mungu atatenda. Haleluya. Sema tena amina, sema tena amina.
Lakini sababu ya nne ni mwanadamu ameondoka katika nafasi ambayo Mungu alimpa. Kwa nini? Kwa nini shetani amepata nafasi? Kwa nini basi umepoteza hicho ulicho nacho? Kwa nini umepoteza kazi yako? Kwa nini umepoteza utumishi wako? Kwa nini umepoteza? Ni moja sababu ni kuondoa nafasi.
Kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9, Mungu
anamuita Adamu, amuita Adamu, uko wapi? Uko wapi? Adamu anasema nimejificha huko. Unapoondoka kwenye uwepo wa Kristo vizuri, unapoondoka kwenye uwepo wa Mungu, shetani anapata nafasi ya kukupiga. Wale wanaofuatilia habari za wanyama kwamba anapoenda simba anaangalia nyumbu, Hata kama kuna ziki kiasi gani, usitoke kwenye nafasi ya Mungu. Watu wengi wanapopita kwa changamoto, wengi wanasema hata kanisani anaona asiende tena. Wadada wengi sasa hivi wanapita changamoto, anaona tu bora akaniolewa na mtu yeyote tu. Wakati mmoja dada mmoja akaniambia, Pastor, mimi Bwana nimeona hakuna anayenichumbia, hakuna anayeniambia habari. Inawezekana umejipodoa vya kutosha, inawezekana umefanya kile unachoweza, lakini unaona hakuna. Akasema inatosha tu, hata akija yeyote tu, hata kama akija mtu wa imani nyingine, mimi niko tayari. Sikiliza, usitoke nafasi yako, simama hapo Mungu alipokuweka. Unapotoka ndio shetani anashambulia. Sikiliza, ukiwa ndani ya Yesu, ukiwa umejificha ndani ya Yesu, magonjwa hayana nafasi. Ukiwa umejificha ndani ya Yesu, hata wachawi hawana nafasi. Sasa hivi watu wanaogopa uchawi, watu wanaogopa kulogwa. Nataka nikwambie, hakuna mchawi yeyote anaweza kukuloga Yesu akiwa ndani mwako, maana aliye ndani yako ni mkubwa kuliko aliye katika ulimwengu. Haiwezekani. Acha woga, acha hofu, wewe kaa ndani ya Yesu uone mambo yatakuwa sawa. Ndio maana wakaimba mambo sawa sawa, Yesu akiwa mzee, mambo sawa sawa. Ni nani huyo ambaye ameinuka? Ni nani huyo ambaye unayemwogopa? Ni nani huyo? Nataka nikwambie, kaa ndani ya Yesu. Unapoondoka kwenye nafasi yako, kama Mungu amekupa huduma, simama na hiyo huduma, hata kama uelewe. Mungu amekupa ndoa, Mungu amekupa huyo mume, usiondoke, usikimbie kwenye nafasi yako. Mungu atambadilisha, haijalishi yukoje, Mungu atamgeuza hiyo biashara. Kama ni Mungu amekupa, hata kama sasa hivi unaona kuna faida, Mungu atafanya njia, Mungu atageuza uteka wako. Na ndio maana niko mahali hapa kuhubiri juu ya uwezo wa Mungu, kugeuza uteka wako, kugeuza pale ulipo. Mungu atakubariki. Mungu, haleluya, haleluya. Unaweza kushangaa kuna mtu amekaa kanisani mpaka anaamua kuondoka aende kwa waganga. Ni ajabu sana. Kati moja kwa moja mtu kabisa ambaye anakuwa na mheshimu kwenye Arusha, nikakutana naye maeneo ya Kaloleni, hayo maeneo kulikuwa kuna waganga kila kona, wameandikwa pale, kutoka wapi, kutoka wapi. Na maana huyo baba anatoka kwenye hiyo geti, mtu aliyeokoka kana anaondoka kwenye nafasi ambayo Mungu amempa. Biblia inasema usiondoke kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa. Mungu atakutetea. Watu wengi wanafikiri kwamba wakiwa kwenye mateso Mungu amewacha. Inaomba imani ya Daniel iwe juu yako. Daniel walichukuliwa, wakaambiwa kama hawako tayari kusujudu watatupwa kwenye tanuru la moto. Wakina Meshaki, wakina Shadraka, wakina Abednego wakamwambia, ewe mfalme, hatuna haja ya kukujibu katika hili, lakini sisi hatuondoki kwenye nafasi ambayo Mungu ametuweka. Hatutaabudu sanamu. Kama Mungu wetu tunayemtumikia hatatuokoa, sawa. Kama Mungu wetu tunayemtumikia hatatuokoa, sawa, lakini hatutasujudu sanamu. Nakwambia mfalme akakasirika, mfalme akachukia. Kati moja baba akaniambia, njoo hapa mwanangu, kaniletee bia, nami nimeokoka. Nikamwambia, baba, ninakuheshimu, ninakupenda, wewe ni baba yangu, lakini nimeokoka, imani yangu hainiruhusu kuleta bia. Akaniambia, kama basi hawezi kuleta bia, nakwambia nyumbani kwangu ntoka. Nikatoka nje, nikatoka Arusha, nikaangalia mbele, nikaona mlima Kilimanjaro, nikaangalia mbele, nikaona mlima Meru, nikasema huyu Mungu ambaye ameumba, ambaye ameweka hii milima, hata hataniacha. Niko form 1, hata atanilipia naye. Sikujali habari ya ada, sikujali habari ya chochote. Nikafukuzwa, nikaondoka, sijui naenda wapi, lakini najua Mungu wangu yuko na mimi, hataniacha.
Kukosa pesa kusisababisha utoke kwenye nafasi Mungu aliyokuweka. Matatizo yasikuondoe. Hey, haleluya. Sasa hivi nimeamua, wakati naanza kampeni mke wangu hajanielewa. Hakuelewa. Sura ya baba sasa baba nani?
Unajua mimi baba nani, mchungaji hapa mimi baba nani?
Haleluya. Baba nani sasa? Hakuna ada ya shule. Hakuna kodi ya nyumba wakati tunapanga. Sasa aenda namuuliza yeye sasa, mbona hata sikuona na wasiwasi? Nikamwambia sasa mimi nakuwa na wasiwasi nini? Mimi nachojua ada hamna, na nitakuwepo. Kodi hamna. Sasa mbona ndani na wasiwasi nini? Sina wasiwasi. Ninajua Bwana atatoa njia pale ambapo hakuna njia. Imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Imani ni kuwa na hakika, acha hofu.
Yesu alisema kama ukiwa na hofu huwezi kuongeza chochote. Sasa hivi yeye ananiambia, baba tuko pamoja. Sasa hivi yeye ana hofu tena.
Haleluya! Sikiliza, sikutaniiko pale Kamweleze. Sina hofu tena ya maisha, sina hofu ya chochote. Kwa maana najua Bwana yupo, hakuna kitakachonitoa.
Wakati mmoja yuko mtu akanipigia simu. Pigia simu. Basi, pigia simu. Alikuwa simu na mtu. Alikuwa simu na fundi wangu wa gari.
Kaenda
Akamwambia nipe namba ya simu ya mchungaji. Nisikize vizuri. Nipe namba ya simu ya mchungaji. Yule jamaa akajua kwamba huyu anataka afanyiwe maombi. Sasa ndio mchungaji anaombea watu. Akaambia nataka nimuone mchungaji. Akauliza mchungaji wako vipi, anaweza kuombea watu? Akamwambia yule ndio kiboko kabisa. Pale umefika. Akachukua namba yangu, akapiga simu. Akamwambia pastor, nataka nikuone. Akamwambia kuna nini? Akaambia nataka nikuone. Na mimi nikasema hakuna shida, usikatae wito, kataa maneno. Nikaenda nikakutana naye, nikamlia na supu kabisa, tukakaa. Akamwambia pastor, haya maneno nakwambia ni mazito. Yeye ni Muislamu, ni mazito sana. Nikamwambia vipi? Kaambia sasa sikiliza pastor, una kifua lakini una kifua, una kifua, una kifua lakini. Sasa nikasema jamani, haya mambo gani? Una kifua? Sasa kwa una kifua, unakuta una kifua. Nikamwambia ninacho, tunakiona mwenyewe kiko safi. Haleluya.
akaanza sikiliza,
Nakwambia, leo niambie, usiogope. Ni ngumu lakini kuambia itakusaidia. Haya, sasa usiondoke nafasi ambayo Mungu amekuweka. Akaambia pastor, sikiliza. Wewe haupendi kuwa na washirika wengi. Akaambia hakuna mchungaji ambaye hapendi kuwa na washirika wengi. Akaambia sasa sikiliza. Nataka nikusaidie. Nikachukua simu yangu nikaweka kwenye kurekodi, hakujua kama na rekodi, nikaweka nini, nikaanza kurekodi. Sababu na mimi ni CIA, nikarekodi, nikaanza
Hebu niambie, nikamwambia nataka ndani ya mwezi mmoja
utakuwa na washirika 700. Hey, mwenyewe nikiangalia sasa, kwa miaka mingapi tumekaa tunapiga maji.
sasa inakuwaje?
Akaambia ndani ya mwezi mmoja utaanza upende kutembelea Vogue. Upende wewe kuwa na sijui na range sio na nini.
Anaongea sasa, ndio unafanyaje?
Ndio nataka kuambia wenyewe mnasikiliza. Najua kuna mafuta ya upako ambao watu wanaombea, kuna mengine. Akaambia nataka nikupe mafuta ya upako ambayo ndani ya mwezi kanisa litakuwa kubwa. Hey, mambo. Sasa unafanyaje? Kabla hata ulipi hela, utalipa hela. Mimi nitakutafuta. Kabla mafuta yapataje? Akaambia kuna vyura warembo wa fulani, wakati si wanafanyaje, wanayatoa mafuta Kigoma. Ni ushuhuda kweli kabisa. Sasa anachotaka nenda pia kanisani kwako utachota udongo wa pale kwenye mlango wa kuingilia. Alafu inakuwaje? Baadaye akaambia, nikamwambia sikiliza. Kwanza mimi nina gari langu, siwalione ile hapo. Mimi range si nini, sina mpango nao sasa hivi wala nini. Sihitaji range. Na kama ni washirika, Mungu ataongeza kwa wakati wake, au kuongeza kwa upande wako mimi sitaki. Kwa hiyo sitaki kuambia nitafikiria.
Sema leo, nakwambia sikiliza, mimi hiyo habari sitaki, sitaondoka kwenye nafasi ambayo Mungu ameniita. Kama ni masikini, wacha niwe masikini. Kama wamiliki hautaongezeka, acha usiongezeke. Kama ni renje, sizitake. Usiondoke kwenye nafasi ambayo Mungu amekupa kwa jambo lolote. Sema amina tena. Sema nikataa.
Mimi sasa hivi sibabaishi na hela. Hela ya nini? Sibabaishi. Kama range yani wenyewe sasa hivi watu wanapaki magari kule range, unaweza kama mafuta. Upate range wakati una hela hata mafuta ya range. Sasa una range wakati hata una hela ya mafuta. Ya nini? Bwana asifiwe sana. Na sisi hatuhubiri kama tupate watu wengi, wakija wengi sawa. Biblia inasema waliko wawili watatu, Mungu yupo katikati yao.
Kama wengine wanaondoka kwa nafasi ambayo Mungu amekuweka, kwa sababu mtu anaweza kuambia tu
Wangapi wameondoka kwa nafasi, wameacha ndoa zao. Ndio naambia achana huyo mwanaume aeleweki, ana mbele wala nyuma, miguu yote ya kushoto, akusaidii chochote, toka, tutakusaidia hivi, nenda, toka. Mimi unakuja unatoka kwa nafasi yako. Binti unashangaa chips kuku tu inakuondoa kwa nafasi yako ambayo Mungu amekuweka.
Kama unashangaa mapigo yanatokea, wewe usione matajiri ambao wako huko mtaani,
kaangalia maisha yao, wanaishi muda kiasi gani. Utajiri kwa muda mfupi tu, unashangaa anakufa. Kwa nini? Masharti magumu. Haya mambo utayaacha tu, fedha utaziacha tu, magari yao utayaacha tu,
kila kitu utaacha. Yesu akasema itakusaidia nini ukapata ulimwengu mzima
ukatupa jehanamu ya moto, itasaidia nini?
Ukapata mabinti wote, ukapata Dar es Salaam yote, ukapata Tanzania nzima,
itakusaidia nini? Unaondoka nafasi.
Adamu uko wapi? Nilikuacha hapa utunze bustani, haupo. Siku moja Daudi akatoka kwenye nafasi ambayo Mungu amemweka. Wenzako wale vitani, kabaki nyumbani. Wafalme watakuwa wakapigana, kabaki nyumbani. Ndio shida yako.
Angalia sasa tuna ibada, wengine wako nyumbani wanapiga umbea. Wanafanya nini? Wanatoka nafasi yao. Daudi kabaki pale nyumbani.
Watu wako wanapigana, kaenda
anatembea tembea, kamwona Bathsheba. Kamwangalia, kaangalia, kajikuta katamani, kajikuta kazini, kajikuta kaja kaua.
Kanda hiyo iliharibu maisha ya Daudi, iliharibu familia ya Daudi, ilisababisha mpaka Absalom akaja akamuua Amnon, ile ina shida mpaka mtoto wake Absalom akaja akamfukuza, akalala na masuria baba yake, ilianza na Daudi kuondoka nafasi
ambayo Mungu alimweka. Unapoondoka ndio shetani anapata.
Daudi kwa shetani hawezi kupiga bila sababu. Kama unapoondoka anapata nafasi ya kukupiga.
Naomba nikwambie, mama anasikiliza, baba anasikiliza, shetani hapigiwi.
Unaweza ukanipiku mimi, ukampiku rafiki yako. Shetani ukimpiku anakupigia. Yeye ukimpiku anapiga na akipiga anapiga kabisa, pigo la hatari.
Ndio maana ni hatari sana ukasema, oh, na mimi najua kupigana ngumi, nahitaji tupigane na mtu. Kuna mtu anapiga ngumi moja, arudi tena. Usimpiku shetani,
anapiga. Ndio wengine wamepigiwa, kama maisha yake yameharibika kwa sababu
ni wewe umeondoka kwa nafasi ambayo Mungu amekuweka.
Leo hii kanisa limeondoka kwa nafasi ambayo Mungu ameiweka.
Inasababisha watu, shetani anatandika, piga. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimalize na pointi ya mwisho. Jambo la tano, kwa nini umepoteza? Maovu na dhambi za mwanadamu. Maovu, najua saidia kuambia watu kweli. Kwenye ibada hii utaambiwa kweli. Naomba nisikilize. Dhambi ni mzigo. Dhambi ni tatizo. Sasa ndani ya kanisa ni ngumu sana kusikia habari ya dhambi. Na hiyo ndio inasababisha shetani anapata nafasi. Kwenye mstari wa 6 kitabu cha Mwanzo mstari wa 5, Bwana akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani, na ya kwamba kila kusudi analoliwaza moyoni mwake ni baya tu. Ndio maana Daudi akaomba sema, mawazo ya moyo wangu, maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. Kila dhambi unayofanya inaanza kwenye mawazo yako. Na ukifanya dhambi unamkaribisha. Naomba nisikilize na kumalizia. Ukitaka nzi wakufuate, ukitaka nzi afanye nini? Beba kinyesi. Halo, Christian. Beba nini? Kinyesi, kinyesi. Ukibeba, mimi nakwambia sasa hivi kama bahati mbaya baba ukajarishia sasa hivi hapo, ukawa una mwaro unatembea nao, watu watashangaa kwamba mbona nzi wanakuja, mpaka ukaoge ndio nzi wanafanya nini? Wanaondoka. Hata wafukuze. Wamama mnafahamu enzi zile mna nepi, unaweza pale nzi wanakuja, toka toka, anakuja, kuna kitu hapo. Dhambi ikawa mwaro, inamkaribisha shetani, inakaribisha magonjwa, inakaribisha shida. Yule mtu ambaye aliponywa alikuwa tatizo la miaka 38 pale kwenye kisima, aliteseka miaka 38, anatafuta uponyaji. Sio kila ugonjwa unasababishwa na dhambi, lakini ugonjwa huu jamaa ilitokana na dhambi. Kwa nini? Yesu akamwambia, umekuwa mzima, usitende dhambi tena. Wakati mmoja mtumishi wa Mungu Moses Kulola marehemu alikuwa amehubiri, na kwa kuna kipofu mmoja akaombewa akapona. Alipopona akaenda akafurahi sana, akamwambia rafiki zake, jamani, nilikuwa nasikia tu habari za bia, sijawahi kuona bia ikoje, sijawahi kuona bia ikoje, nataka sasa mimi nilikuwa nakunywa lakini sijawahi kuiona ikoje. Kwa hiyo nataka na mimi sasa ninywe. Nilikuwa nafanya naona. Akanywa akawa kipofu tena. Yesu akamwambia usitende dhambi tena. Kwa hiyo sio kila kitu tu tukang'ang'ana tu, mengine ni dhambi. Haleluya. Kwenye kitabu cha Warumi 6:23 nasema,
Kwa maana mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo. Mshahara wa dhambi ni mauti.
Mshahara wa dhambi ni mauti. Wababa wengi wamefia gesti. Kwa nini? Mshahara wa dhambi nini? Ni mauti. Enzi zile Dar es Salaam vijana wengi walichomwa moto. Kwa nini? Mshahara wa dhambi nini? Mauti. Ukimwi hausababishi na uasherati peke yake, inasababisha mambo mengi, lakini chanzo kikubwa ni nini? Ni zinaa.
Kwa unaenda unashangaa umepata zinaa, umefanya zinaa, umepata, ndio hivyo.
Sasa shukuru kwamba kuna dawa za kurefusha si maisha, lakini ndio shida.
Kwa unaweza kuletea shida, pokea sasa hivi. Haleluya. Kwa hiyo uelewe kwa nini umepoteza afya yako, ni kwa sababu inawezekana hiyo ndio imesababisha.
Sasa usifikirie tu maombezi tu, tukuombee tu, lakini ni shida. Kama ukiendelea na dhambi itarudi pale pale. Itarudi pale pale.
Mungu amenituma nikwambie kweli ambaye atakuweka huru. Haleluya. Bwana asifiwe. Lakini jambo la sita la kumalizia, kukosa maarifa sahihi. Kwa nini umepoteza? Una maarifa. Una maarifa sahihi. Kwenye kitabu cha Mithali 4:5-6. Tukasoma maarifa, tafuta maarifa, Mungu akusaidie. Kitabu cha Mithali 4:5-6 na kitabu cha Hosea 4:6. Sasa watu wangu wanaangamizwa kwa sababu ya kukosa maarifa. Haleluya tena. Kwa hiyo Mungu akupe maarifa ya neno la Mungu, maarifa ya ndoa yako, upate maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Na wengine kwa wamepoteza uonevu wa adui, anaonea tu. Isaya 54:10 anasema utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa, kwa maana hutaogopa, na mbali na hofu, kwa maana itakukaribia. Shetani anaonea. Na Bwana sikize. Halo, tulipokuwa form 1 enzi zile we start kuanza form 1 tulikuwa tunaitwa njuka. Sasa hivi bado kuna manjuka? Kuna njuka wapo? Kwa hiyo tukakaribishwa manjuka na form 2. Mtu anakuambia njoo, anakupa shilingi 100 au shilingi 100, anakuambia nenda niletee mkate na soda na chenji. Huo ni nini? Uonevu. Sasa bahati mbaya walikutana na mimi. Wanasema alo, anaona nenda kalete. Sasa ni uonevu. Unakuta mwingine anakupia kwenzi, anakuonea. Sasa mimi walipokutana mimi niko form 1, hapo nilikuwa nimeokoka, hivyo unajua ndio bado nimeokoka, sijakombolewa vizuri. Sasa sisi, kwa hiyo shule ilikuwa iko juu, alafu lazima wapite wapi? Pale nyumbani kwetu ndio waende kwao. Kaambia hawa nitawakomesha vizuri. Ni form 2. Na mimi wao sio nilionea shuleni. Na mimi nikafunga mtaa pale na marafiki zangu pale. Tukawakomesha mpaka kwa hiyo form 1 mimi nikawa siolewi tena. Nilikataa kuolewa. Haleluya. Nilikataa, lakini nilikuwa nimeokoka hivyo unajua, nilikuwa nimeokoka bado nilikuwa mkorofi tu. Hivyo sasa hivi Mungu ameniponya, haleluya. Mpaka nilipohama ile shule, lakini form 2 hajakunionea. Ndivyo ambavyo shetani anafanya. Ambaye wewe kesho utaniletea shilingi 500. Sasa 500 ya nini? Uonevu. Ndio shetani anakuonea na wewe. Anakuonea. Lakini sasa utathibitika katika haki, utakuwa mbali na kuonewa. Natangaza katika jina la Yesu, utakuwa mbali na kuonewa, za magonjwa, mbali na kuonewa, za madeni, mbali na kuonewa, za vitu mbalimbali, utakuwa mbali. Kataa kuonewa. Kataa. Tu kwa sababu wewe form 2. Ndio utanionea. Sasa wengine mnaonewa, wengine ni manjuka wa kiroho, ndio mnaonewa. Ndio maana yake wewe jamani, wewe fikiria kichwa cha kwako, malaria ya kwako, kifaduro cha kwako, sijui nini cha kwako, kile ndio maonevu, kupoteza hela ya kwako, mguu wa kwako, kile chochote cha kwako, na wewe umeokoka, unaweza ukakataa, unaweza ukakataa umaskini wa kwako, kile ndio uonevu huo.
Uongo jamani. Wewe ujifanye tu wewe sio kweli. Leo ukasema tu leo nilishakwambia leo mimi bwana leo si dagaa leo. Sio si dagaa leo. Mimi kwanza leo dagaa si wewe sema tu kuona. Kama leo si dagaa nataka leo nitakuwa na samaki. Jana ukifika kwa dagaa una ni shilingi labda 1000, ukienda kwenye samaki unakuta 12,000 sio elfu ngapi, unasema samahani sana, nimekosea njia, dagaa unisamehe, mimi na wewe ni marafiki. Unaendelea.
Ni kuonewa huko. Jamani, huo si kuonewa jamani, kuonewa. Ni kuonewa huko. Wanaona wenzako wanafaidi mema ya nchi. Wanakunywa juisi, wanatembelea magari, wako kwenye AC, wako wapi? Kwa hiyo nilikaa mimi pale Kinondoni shamba pale. Nilizungukwa na vyoo saba. Vyoo saba. Sasa wakati wa jua yale mambo yanatema, nyumba inanuka mpaka kinavurugika, yaani uelewi mchana au ni jioni, kinavurugika. Uonee mtu sasa ufanyaje sasa? Halo, halo. Katabu. Ogopa na sasa unaama neno wapi? Jaribu kuama uende wapi? Una hela. Wewe unewa. Wenzako wanakaa kwenye simu na kushangaa. Siku nilikutana na katoto kamoja, akaona pizza, akaona imechorwa pale, akaona isiwe tamu. Akaenda pale kwenye ile karatasi akawa anadonoa, anakula, adonoa, anakula. Uonevu. Ishinde katika jina la Yesu. Lazima ishinde katika jina la Yesu. Mungu nilikataa kuonewa. Wewe kama una hela utafanya nini? Hamna kitu. Konda leo nilikuwa mahali pale Kimara leo. Nimeenda nipaki leo nikasema mimi pale dada. Mimi sipalani maneno dada. Kasema mimi pale dada. Tumekaa naye kituoni pale. Sikiliza vizuri. Tumekaa kituoni, mama mmoja akaingia kwenye daladala akatoka. Maana inachelewesha. Kila anaingia ile anaitaka ingie inafanya inaondoka. Akaingia tena. Akatoka. Konda akamwambia mama, sikiliza. Usiingie kwenye daladala. Katafuta daladala yako. Mbona brother hapa amekaa tu hapa anasubiri daladala yake? Nikasema tuingiwa na shida mpaka daladala wakakataa. Wewe umefikia hatua ya kukataliwa na kondakta. Shida. Ninasema hilo sio somo lako katika jina la Bwana, sio somo lako. Haleluya. Uonevu tu, uonevu. Nakataa oneonewa. Unatuma tuma tu. Mimi nakwambia nasema mzee, wewe angalia Lazaro. Je, Lazaro mpaka wako peponi kule usijui wapi kule bado tujakia mbegu wewe. Hebu Bwana mtume bwana mdogo huko utatuma. Wewe ni mama mkubwa kabisa, unatuma na kidogo kidogo, unasema shamba mzee, sio kama unataka, ni kwa sababu una shida. Ninasema Bwana akeuze hiyo hali katika jina la Yesu, akuheshimishe, uheshimike katika jina la Yesu. Sema amina tena. Wewe jifanye useme amina, utaambiwa uoshe vyombo na mume wako na mke wako, sio kwa sababu unafanya kwa upendo, kwa sababu umepinda. Hata kama una hela, osha hata vyombo, deki hata nyumba. Huo sio uonevu wewe. Sawa, mimi naosha na lakini sio kwa sababu sina hela. Huo ni unyanyapaa. Ndio vijana mlioko hapo nisikilize. Leo hii vijana wanatafuta mabinti wenye hela, wanatafuta mabinti wenye elimu. Sikiliza, utaosha vyombo, sikiliza, utadeke, utakula mpaka naze, kwa sababu hauna hela, utaonewa. Utakaa. Na hivi ingewezekana utakwambia unyonyeshe, sasa zote utatoa wapi? Mungu, wewe jifanye mchezo. Tafuta hela, haleluya. Mwambie wenzako tafuta hela usionewe. Unatuma. Sisemi kuosha vyombo ni shida jamani. Mke wangu, sipiki nyumbani. Unanituma. Haleluya. Napika, tena napika, najua kupika mimi. Vyakula vya aina vyote. Haleluya. Mpaka chapati. Haleluya. Mpaka chapati napika vizuri. Wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu asikuonee, asiruhusu shetani akuonee katika jina la Yesu. Sema amina tena. Wewe ulioko unaonekana kama hauwezi, unaweza. Anza kuamini. Wewe ulioko hapa unaweza kubadilisha, unaweza kubadilisha maisha yako. Mungu akiruhusu kama baraka zikufuate, hakuna atakayekuonea, hakuna mchawi, hakuna
Simama kwa nafasi ambayo Mungu amekuweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Simama kwa nafasi, usikubali ukampa adui nafasi kama eti akakuonea. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la nane ni kudharau na kupuuzia vitu. Nane, kudharau na kupuuzia vitu. Kwenye kile kitabu cha Mwanzo 25:31 mpaka 32. Kudharau. Wewe unadharau kazi, unadharau kusoma. Kwenye ile Mwanzo 25:31 mpaka 32. Esau alidharau haki yake kuzaliwa kwanza. Kwa hiyo unakuta unapoteza kwa sababu unadharau. Usidharau. Bwana Yesu asifiwe sana. Usidharau maombi, usidharau kusoma neno la Mungu, usidharau. Nataka nikusaidie tu, sio tu pale maombi tu. Hii tabia kwa nini unapoteza? Kudharau, kupuuzia vitu tu. Alizungumza hapa juzi mtumishi wa Mungu Kristo akasema kwamba Mungu anasema na wewe kitu unapuuzia. Anakuambia usiende hapa, unapuuzia. Kuna sauti ya ndani inakwambia usipuuzie. Haleluya. Usipuuze. Usipuuze vitu. Hiyo ni sababu ambayo inasababisha watu wapoteze vitu. Esau hata alipotafuta baadaye kwa machozi hakupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la tisa ni ujinga. Kwa nini unapoteza? Ni ujinga tu. Ukiwa mjinga na kitu unapoteza kwa sababu hauna ufahamu na kile kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akusaidie. Jambo usilolijua ni kama usiku wa giza. Mungu akusaidie usiwe mjinga. Wengine nafikiri kwa sababu ya kuomba tu au kuombewa ndio mambo yakabadilika. Hakuna. Unasikia ninachokisema? Ni ujinga tu. Lazima ufanye kazi. Tuko pamoja. Lazima ufanye biashara. Kwani wengine wanaofanikiwa wao na nini? Wanafanya biashara. Na ndio kazi yetu, tuombe kwa ajili ya biashara unafanya. Tuombe kwa ajili ya kazi unafanya ili Mungu akusaidie. Haleluya. Mlima wako ni ujinga wako ndio unasababisha. Ule mlima ulio nao ni ujinga ambao uko nao. Mungu akusaidie. Mungu anisaidie. Haleluya. Ili nitambue nafasi yangu. Sio tutaomba kila kitu ni maombi, tukishakwambia hata Jumapili. Na jambo la mwisho ni washauri wabaya. Kwenye ile Mwanzo 1, Mwanzo 12 mstari wa 8. Biblia inasema akaliacha shauri lile la wazee walompa, akataka shauri kwa wale vijana waliokuwa pamoja naye na kusimama mbele yake. Huyu inazungumzia habari ya Yeroboamu. Alipewa shauri zuri na wazee, lakini akakataa. Hata sio kushauri mambo ya kufanya, yafuata mashauri ya kukupa. Fuata shauri ya wazazi wako wanakupa. Fuata shauri ya mume wako, shauri ya wazazi wako, utaenda vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo mwema, usimame kwa miguu yako. Nimezungumza mambo 10, kapitie tena ambaye yatasababisha ukapoteza nafasi yako. Ukapoteza. Hayo ipo ukiwa pale pale, mwambie Mungu jioni ya leo. Ni kitu gani ambacho umepoteza? Ni sababu gani imesababisha upoteze kile ambacho umepoteza? Mwambie Mungu nisaidie. Tunazungumzia urejesho uliopotea. Jumatatu ijayo nitazungumzia maeneo matatu ambayo adui anashambulia. Weka mkono wako juu na kuomba kwa ajili yako. Sitaita mtu mbele. Hebu omba na mimi nakuomba kwa ajili yako. Kama unaumwa weka mkono wako pale pa kuuma. Nitaomba kwa ajili yako na Mungu atakusaidia. Weka mkono, mwambie Mungu chochote. Na kama unapoteza, wewe mwambie Mungu. Haleluya. Omba na mimi nakuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina, omba na mimi nakuomba katika jina la Yesu Kristo. Nakuja mbele zako Mungu. Tazama, umesema watu hawa ni watu walioibiwa. Watu hawa ni watu ambao wametekwa, wameendazwa kwenye mashimo, wala hapana sema rudisha. Tumezungumza kwa habari ya vitu ambavyo sababu zinasababisha kupoteza vile vitu ambavyo Mungu ametupa katika jina la Yesu. Yeyote ambaye amepoteza.
Kifua kikuu na kemea kile chochote ambacho amepoteza, kama ni afya, katika jina la Yesu. Kile chochote ambacho amepoteza, Mungu kamsaidie kurejesha. Kama ni pesa zimepotea, kama ni amani katika nyumba yake, yatangaza amani karejee katika jina la Yesu Kristo. Amani karejee, amani karejee. Kama amepoteza bubujiko la maombi, ninaomba Mungu akusaidie kama urejee katika bubujiko lako la kwanza. Kama umeondoka kwenye nafasi ambayo Mungu amekuweka, inatangaza urejee kwenye nafasi. Omba na kuomba, mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana nirejeshe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwambie Bwana kurejeshe kwenye nafasi. Omba na kuomba, usiye kimya, usiye kimya. Mwambie Mungu nisaidie. Kuna kitu ambacho umekipoteza, Mungu arejeshe jioni ya leo, Mungu arejeshe usiku wa leo. Chochote kilichopotea, ulikuwa unaomba sana, sasa hivi hauwezi kuomba sana. Adui ile maombi, ulikuwa unabobojeka, ulikuwa unapenda ibada, sasa hivi haupendi tena ibada. Bwana Mungu nisaidie. Ulianza biashara, biashara imefungwa, biashara imekufa. Ninaomba kwa jina la Yesu, ninaomba, omba unapoomba katika jina la Yesu. Umepoteza kibali kwa mume wako, umepoteza kibali kwa mke wako, ninaomba kwa jina la Yesu, Bwana akupe kibali. Umekuwa ukiona na magonjwa, kuanzia leo magonjwa hayatakuonea tena, hayatakuonea tena. Ninakemea magonjwa yanayokuonea. Omba na kuomba, kila kidole kimoja kiomba, omba pale ulipo, kama uko unanifuatilia kwa njia ya mtandao, pale ulipoomba katika jina la Yesu. Kama unaumia na magonjwa, ninaamuru iondoke, kansa iachie, ukimwi ukauke kwa jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya tumbo, Bwana akupe mtoto, kapakate mtoto katika jina la Yesu. Ninachia neema ya Mungu juu yako, ninachia neema ya Mungu juu yako. Omba na kuomba kwa jina la Yesu. Ninabomoa kila ngome za adui juu ya maisha yako, ninasema rudisha, rudisha afya zao, rudisha furaha yao, rudisha amani yao, rudisha mtaji wao, rudisha kila ulichoiba. Achia adui, achia kwa Yesu, achia, nasema achia, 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 achia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, achia, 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 achia. Nabomoa kila madhabahu za kichawi, nabomoa madhabahu za ukoo wako, nabomoa roho za familia, nabomoa katika jina la Yesu kila wakuu wa anga, wakuu wa giza, majeshi ya pepo mbaya katika ulimwengu wa roho, ninapiga, ninakuomba, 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 ninapiga, ninapiga roho ya mikosi, toka kwa Yesu, toka, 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 achia, usikae chini, omba, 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 mwambie Bwana, umepoteza, wamekuonea, wamekuonea, sioni ukiomba, sioni ukiomba, sioni ukiomba, sioni ukiomba, kwa jina la Yesu, kwenye mashimo waliokuweka, ninakuvuta mashimo waliokuweka kwa jina la Yesu, mashimo ya umasikini, mashimo ya magonjwa, mashimo ya kuachwa, mashimo ya talaka, mashimo ya magonjwa, ninaita, ninakuita, nasema rudisha, achia watu hawa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, waachie.
Rama sata baba. Weka mikono yako juu, sema Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, nimesikia neno lako.
Adui anakuja kuiba na kuharibu na kuchinja, lakini umekuja iwe na uzima, iwe na uzima, kisha niwe na utele. Kuanzia leo Bwana, ninatangaza uzima juu ya maisha yangu. Kila chochote ambacho adui ameiba, ninasema rudisha. Sema kwa sauti, rudisha. Inasema rudisha, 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 rudisha afya yangu, rudisha mume wangu, rudisha mke wangu, rudisha vyeti vyangu, rudisha pesa zangu, rudisha kila
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba kwa ajili ya kila mmoja aliyeko mahali hapa. Haya maombi Mungu na njia ya kufika, na
Kila aliyoko mahali hapa
tunataka tupate shuhuda.
Kila ambacho kimepotea, kila ambacho kimeharibika, ambacho hakiwezekani tena,
Bwana unakwenda kutenda kwa ajili ya utukufu wako. Ninawabariki, natamka baraka juu yao katika jina la Yesu. Amen. Piga tena Bwana makofi. Haleluya. Asante kwa watu kwa mtandao. Mungu akubariki sana. Naomba kwa wimbo wa kwanza.